Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika adiyatu, katika dua zetu maalum ambazo tunazitoa kwa ajili ya matatizo na mitihani mbalimbali, ili watu waweze kujisaidia kwa uwezo wa Allah au waweze kusaidiwa. Na tumeamua kutoa hivi klipu maalum ili mradi watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu yupo hai na anaona na anaangalia mitihani ambayo unaipata katika maeneo mbalimbali. Tunajua umeteseka na uchawi, umeteseka na maadui, umeteseka na watu ambao kazi kukurushia majini tu, wakilala wakiamka, basi wao ashamsu talaat alaika, jua likichomoza linachomoza na jini wa kwanza, jua likizama linazama na jini wa pili, ukienda kazini jini wa tatu, ukilala usiku jini wa nne. Leo tutaelezea alamatil mashuri, alama za kujijua kwamba wewe umerogwa. Alama chache kabisa ambazo ukizijua alama hizi, basi lazima ujue kwamba wewe kuna tatizo katika mwili wako au kuna vitu umetiwa sio vizuri. Kwanza tujue sihri ni nini. Kwa ufupi kabisa, sihri ni ma khufyatul layl, wasumia as-sihri li'annahu khufyatul layl. Uchawi ni kitu kinachofanywa kwa kujificha, yani mshirikina anajificha, anafanya mazingira maalum ya kukufanyia wewe kwa kujificha. Na umeitwa uchawi kujificha kwa sababu unafanywa sana wakati wa usiku, ingawa mchana vile vile uchawi unafanywa. Sasa leo tuende katika hizi alamatul mashhur, alama ambazo mtu akiwa nazo atajua kwamba tayari yeye amefanyiwa sihri hiyo ya almashhur. Alama ya kwanza ambayo ya kutambua kwamba wewe umefanyiwa almashhuri, wakhtaghi takuna musiba bilaini au bilhasad, utajua kwamba wewe umevikwa matatizo ya kijicho au husda au mitihani mbalimbali. Dhiqatun sadri an ghairi, sawa bighairi sabab, kuwa na dhiki katika maisha yako bila ya sababu. Nikisema dhiki ni nini? Dhiki ni ile nafsi yako kwamba haijatulia, nafsi yako inawaza, nafsi yako kila siku inakuwa inahangaika, nafsi yako inakuwa inatetemeka. Kila unapojaribu kutoka katika maisha yako, basi unapata dhiki sadri bighairi sabab, unapata mitihani na vikwazo. Kwa mfano, labda unataka kutoka kimaisha uende labda katika nchi nyingine, labda unataka kufanya biashara, unapata ile usiri katika nafsi, yani kwamba unakuwa mgumu katika hali ambayo unataka kujitatua katika maisha, yani ndio inaitwa dhiki sadri, adhiki sadri nafsiya, yani wewe unakuwa una dhiki katika mwili wako, yani mwili wako unakuwa, moyo wako, mambo yako yanakuwa magumu, yani unahisi kama tabu kufanya kila jambo. Lakini alama nyingine anasema shekhe, anasema namilu fil atraf al aidi wal arjili, vile vile kutetemeka mwili, yani mwili wako unakuwa ni mwili ambao haueleweki, unatetemeka sana, kila ukikaa hivi mwili unachoka sana, usiku unaota ndoto al ahlami al mufdha'an, ndoto mbaya za ajabu. Mara unaona labda usiku nyoka, mara unaona chui, mara unaona mbwa, mara unaona vitu vya aina mbalimbali. Hasa vitu hivi vinakutokea wakati wewe huelewi kwamba vinatoka katika njia gani, na uelewe katika maisha yako hivi vitu vimekuja kwa sababu gani. Sawa. Nudhulu dumu'in fajaat bihi taabun au huzn, kukaa peke yako kujiona kwamba wewe ni mtu wa huzuni, yani unajitafakari kwa nini kila siku mimi, kwa nini kila siku familia yangu, kwa nini kila siku naota hivi, kwa nini kila siku napata maradhi haya, kwa nini kila siku naumwa na kichwa, kwa nini kila siku naumwa na tumbo. Yani adhiki sadri au makani dumu'in fi huzni, yani unakuwa mtu wa huzuni huzuni tu. Kumbe ile huzuni wao ndio wanakusababisha, kwa sababu tayari kuna vitu wanapenyeza katika mwili wako, si vitu vya kawaida, ni vitu vya kichawi, ni vitu vya kisihri ambavyo wanakutumia katika njia mbalimbali. Adama naumi sari'i, lakini kulala sana. Unaweza usiku ukalala kupitiliza, ukaamka asubuhi wewe ukachelewa kwenda kazini, lakini wakati mwingine hata usingizi ukawa hupati, unakesha mpaka asubuhi kwa sababu ya kuhisi na ndoto za ajabu na vitisho ambavyo wanavyokupa katika njia ya usingizi. Kwa hiyo adami naumi sari'i, usingizi unakuwa 50-50, umelala hujalala, umelala umelala, umelala umeamka, umeamka usingizini katika njia ya kutisha, mara unaona simba, mara unaona mtu kakuinamia, wale wanawake, mara unaona mtu anatembea na wewe tendo la ndoa, katika matatizo mbalimbali. Lakini vile vile athnai dhuhuri nudhulu ba'dhu alqat'i au alba'dha allati ma kana min mawjudu ala sa'ri, wakati mwingine kuhisi nywele zako zinapotea katika mtindo wa ajabu ajabu, yani nywele kunyolewa nyolewa, yani umelala usiku unahisi nywele yako mara imepungua, unahisi labda sehemu yako labda ya paja au sehemu yako ya mguu umechorwa, unahisi sehemu yako ya mguu kuna kitu kinatembea kinatembea hapo hapo kama mfano wa sisimizi. Unataka kuswali labda kila ukitia udhu unahisi kutoa haja, kutoa hewa. Sawa, ukitaka kusoma Qur'ani unasikia uchovu mwili wako Umechoka sana katika uchovu ambao si wa kawaida. Unasema kwa nini mimi nachoka nikishika Qur'ani? Kumbe ndio inna nahnu nadhanna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ile Qur'ani itakuhifadhi wewe na ule uchawi wao na uadui. Kwa hiyo ili usisome Qur'ani ndio unajisikia wewe mbaya, unajisikia wewe ile Qur'ani huitamani, mwili wako unachoka sana, usingizi kila mahali. Hata ukisomea Qur'ani basi unasinzia, hata ukisikia adhana unahisi tafrani, ukisikia mtu anasoma Qur'ani unahisi tafrani, kwa sababu zile ni sababu maalum. Buduratun au hararatul atrafi, sawa, ma kunta mawjudu shay'an, unaweza kuhisi ndani ya kitu, ndani ya mwili wako kuna kitu kama kinatembea, lakini ujuda shay'an, kinatembea kwa muda na wakati maalum. Yani kuna muda tu kinatembea, kuna muda kina stop ta, unaona nishapoa mimi, hakitembei tena. Unakwenda hospitali CT scan, unaangalia kipimo sijui FBC full blood picture, unaangalia MRI sijui kitu vipimo gani, lakini kile kitu baadaye kinavuka hafla, kinatembea tena. Yani kama kinaamrishwa kitembee katika mwili, kinatembea kwenye tumbo, kinatembea kwenye kichwa, kinatembea kwenye miguu, yani kinakuja kwamba kinaamrishwa na mtu kwamba kifanye kazi ya kutembea. Hii ni moja katika alama mbaya kwamba wewe umepatwa almashuri, umerogwa. Dalili nyingine sawa, taghiru nafsiyatu inda madkhul ila albaiti, kuhisi tabu, kuhisi shida wakati ukiingia katika nyumba yako, ukitoka katika nyumba yako au unapokwenda kazini. Hili linapata sana wale wafanyakazi ambao katika ofisi zao wamefanyiwa uchawi. Ukiinua mguu asubuhi unakwenda kazini, wallahi alazim biidhnillahi jalla waala, unahisi tabu kwenda kazini. Ukikaa kazini kiti chako unahisi kinawaka, unahisi ufanyi vizuri makazi zako. Kwa wale dada zangu ambao wanafanya kazi Omani, Qatar, kule Maskati, wakaenda jikoni kupika, basi wanaona tafrani, kama wapige makelele, kama wadondoke, wanajihisi shida, wanaona kama bosi amtukane na mjia mwenye nyumba amtukane. Wengine wanarudishwa, lakini kurudishwa kwao si kwamba labda nini, kumbe walifanyiwa uchawi ili warudi wasifanye kazi. Pengine kuna mtu jirani au kuna mtu wa karibu au kuna mtu hakupenda yule mtoto akafanye kazi Omani, atoke Kenya, atoke Zanzibar, atoke Tanzania, akafanye kazi kule. Kwa hiyo kwa vile kaenda ili arudi, tumtie wahaka huyu, tumfanyie uchawi. Ndio unahisi kwamba adukhulu ala baiti ila albaiti, ukiingia katika nyumba ile unapata shida, mitihani mbalimbali. Na hili tunalizungumza kwa sababu hizi ndo dalili ambazo mtu akiwa amerogwa. Je, utajitibu vipi? Tiba ipo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi lakini tiba ipo na tiba itakusaidia katika haya kuiondosha. Lakini dalili ya alam fi dhuhuri, anasema intifaa albatni hatta walau kana fi ururiha, kuhisi tumbo lako kuna migurumo inatembea ya ajabu kabisa, kama kuna joka katika tumbo limeingizwa, joka lile linatembea wakati wa hedhi puu. Ukienda chooni unahisi puu, magesi na gesi inajaa katika tumbo, subhanallah. Wal ahlamil mu'jabatin, na ndoto za ajabu. Hasa leo nataka nikuoneshe kitu maalum. Twende pamoja katika safari yetu, mimi na wewe tunaelekea katika safari yetu, nataka nikuoneshe tiba yako nini. Leo nakwenda katika uwanda na kakitako na isoma dua maalumu mimi na kila aliyerogwa asiache kuangalia klipu inayokuja hiyo. Tunakwenda katika uwanda. Leo tumekuja hapa katika uwanda maalum na kuonesha. Nimeandaa vitu, nimeandaa buhuri aina 7, nimeandaa mbuzi wawili, nimeandaa dua kwa wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali. Hebu nifate katika kamera hii nikakuoneshe. Kakuroga, umerogwa. Hizi dalili nimekutajia, tunakwenda kuzitoa vipi? Hebu twende katika kikao chetu biidhnillah uone, alafu uniambie kitakachotokea nini baada ya kusikiliza dua hii. Kama walipiga simu watu kwamba dua imewaangusha watoto huko katika nchi mbalimbali, dua hii tunakwenda kuisoma leo, ambao wewe umefanywa sihri. Wallahi alazim, kama una kazi acha kazi, sikiliza peke yako au tafuta watu wa kusaidia, hutoweza kuimaliza dua hii. Na kama utakushuhudia, twende katika uwanja wetu biidhnillah tabaraka wa taala.